Wanaenda mpaka wanasema watatoa tochi. Ati sasa wanafikiri polisi wameshindwa na kazi, sasa tutumie tochi. Hii tochi itaweza kama polisi? Na Jirongo watu wameongea mengi sana juu yake. Mimi nimeongea Nairobi, nimeongea hapa. Jirongo ameshika roho ya watu wengi. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja tu. Ukiona mtu anapendwa sana na anakufa kwa ghafla namna hii, watu wanakuwa na huzuni zaidi sana. Na vile unaona Jirongo sasa ni kama kitu kimekushika hapa. We are happy tuko na kijana wangu hapa DIG anatoka hapa. Sio mtu mdogo katika serikali upande wa security, ni mtu ambaye anajua. Na it is good yeye mwenyewe amekuwa hapa watu akisikia. Unajua kitu ambaye kinauma watu sana, watu hawawezi kuelewa, na mimi nilisema Nairobi, watu hawawezi kuelewa vile Jirongo alitoka Karen akafika Naivasha. Hiyo kitu bado inasumbua watu. Sisi tunataka tafadhalini, tumeona investigation imeanza, wafanye thorough investigation, waambie wananchi vile ilikuwa. Kwa maana wananchi wanauliza maswali mengi, it doesn't add up. It doesn't add up. Kuna kitu moja tu ambaye watu kila mara wanauliza, ile basi ambaye iligongana na Jirongo ilikuwa inaenda Busia. Khaniri yuko wapi? Na iligongana na watu walikuwa kule, basi ikiwa inaenda Busia, 90% ya wale watu lazima walikuwa Waluhya. Hao namna gani? Na hakuna hata mtu mmoja ametoka akasema alikuwa katika basi ambayo iligongana na gari ingine Naivasha. Mimi sijasikia. Mmesikia? Ya pili, hiyo ndio inasumbua watu roho, wanasema na hii basi inagonga tu na hakuna. Alafu tena basi kigongana. Mimi ni muda mrefu sana sijaingia basi, lakini nakupitaka kwa mabasi kama imepata accident. Kitambo basi kigongana, watu watatoka nje. Hata wale walikuwa wanataka kukojoa watakojoa saa hiyo. Na hiyo basi kitambo ingine itoke Nairobi ifike ije ibebe hawa passenger. Si kuna watu katika hiyo basi watakuwa wameona hii accident na wanasema tu watu walienda na mguu wapi? Kwa hivyo hii maswali ndio inatusumbua sisi, hatujui what happened. What we just want is the investigations itoke. Na wewe ni deputy DG, wewe sema tu watu wa Jirongo wanataka tu kujua. Ukiona watu wanaenda mpaka wanasema watatoa tochi, ati sasa wanafikiri polisi wameshindwa na kazi, sasa tutumie tochi. Hii tochi itaweza kama polisi hawawezi? Kwa hivyo hiyo tu ndio mimi naomba peke yake tufanye, kwa maana Khaniri alienda Nakuru na mama Ana tulikuwa naye, walipata hiyo basi pale na wakafika mpaka Naivasha. Hiyo tu peke yake, investigation iwe thorough na wananchi waambiwe, because you see, we don't want speculation. Sisi ni watu, mimi ni mtu mzee sasa, nikianza kuspeculate sasa nitaonekana kama mtu bure tu. Mimi I rely on investigations. Ikitoka itoke, nikiangalia watu wakikataa, mimi nikiona kama ni haki nasema hapana, this is right. Kama ni uongo pia tutasema ni muongo, au namna gani? Ya mwisho, tuko na committee ile ilikuwa Nairobi ambayo ilifanya matanga haya yakawa successful namna hii.
Iko hapa, simameni tafadhali. Wamefanya kazi mzuri sana, wamefanya kazi mzuri sana sana, ndio ikafanya hii matanga ya Jirongo ikawa. Tuko na Bwana Maya ambaye ameongea, tuko na Mheshimiwa Kirwa, tuko na Bwana Kigen, nani mwingine? Tuko na Bwana Kisia, Haniri, watoto wa Jirongo. Tulisema kila mtoto wa kila nyumba awe ndani ya komiti, na treasurer wa hiyo pesa alikuwa mtoto yake. Pesa ikipotea ipotelee ndani ya nyumba yao. Sisi tulisema hatutaki. Kwa hivyo tulifanya kazi mzuri na hao watoto. Huyo mtoto pia alichunga vizuri pesa, ndio maana yake mnaona kazi imefanyika. Jambo moja tu ambayo ningependa kuambia, nimeona mtoto wa Jirongo mmoja, yule msichana aliongea hapa vizuri sana, ati sasa ile icon yenyewe haiko, sasa tumebaki na mama. Tafadhalini watoto wa Jirongo, mukae msikizane vile baba yenu aliwaweka. Nimeona mmejiita nyinyi wote mmejiita Jirongo, na pasta ametuombea hapa vizuri sana, na umeona watoto wa Jirongo. Jirongo ndiye amefuata ile maneno ya Mungu alisema, nenda ufanye kazi hiyo, na alifanya. Sidhani kama kuna mtu ambaye amefanya kazi ile Mungu alisema kuliko Jirongo at his age. Na unaona watoto, hata mimi nilijaribu lakini sijafika hapo. Kwa hivyo watoto wa Jirongo, tafadhalini msikizane, msikizane. Wengi wenu mmesoma, msaidiane. Wamama msikizane, msaidiane. Hatutaki kusikia ati watoto wa Jirongo wanapigana, ati watoto wa Jirongo wamefanya fujo, ati watoto wa Jirongo wanapigania mali au nini. Hapana, tafadhalini muelewane. Mkiwa na maneno mkae pamoja na wamama zenu na mandugu za Jirongo ambayo watakuwa wakubwa wenu, mkae msikizane, mmalize hiyo maneno. Hatutaki sauti tofauti. It is not going to help us. Kwa hivyo mimi sitaki kuchukua mambo mengi. Jirongo alinipatia heshima, alinipatia heshima zaidi. Mimi ni mkubwa wake na miaka unajua ngapi? 16. Sasa ile Jirongo nazaliwa mimi niko form 2. Lakini alinipatia heshima sana, kwa maana alikuwa anasema mimi Gumo najaribu kusaidia Waluhya na watu wengine. Wanasiasa ambaye mko hapa, hasa wa upande wa Western, msaidie watu wenu. Siasa ni siasa, unachaguliwa na watu to help them. Watu wa Western wanakosa uongozi bora kwa maana nyinyi mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Wewe umechaguliwa, badala ya kusaidia watu wako, hamtaki kusaidia watu. Watu kama kuna mahali kuna umaskini ni Western. Poor people. Because the leaders don't care. Siku hizi huwezi kupata kazi kama mtu mkubwa mkubwa kutoka kwenu hajakushika mkono. Na hawa watoto ambaye hawana watu wengine wa kuwashika mkono watapata kazi namna gani kama nyinyi hamwezi kuwasimamia? You must be proud. Saa ile unatoka unaweza sema mimi nilisaidia huyu, nilisaidia huyu, nilisaidia huyu. Mimi nimeretire about 12 years ago and I can count for you the people I helped. Naweza kuwasimamisha na kusema nisaidia huyu, nisaidia huyu, nisaidia huyu. Help wananchi. Wacheni siasa ya mdomo. Wewe umepewa kazi na president, umekuwa mkubwa. Badala ya kuangalia, unajua president hawezi kusaidia kila mtu. Anakupatia wewe umsaidie upande hiyo. Akusaidie, akupatie tu usaidie bibi yako na watoto wako. You have to help people from your region. That's when you are representing him. Jirongo amekuwa popular, watu wameongea juu yake because alisaidia watu.
Kama angekuwa mtu alikuwa selfish, watu hawangekuja hapa. But because he helped people na ametoa yote. Umesikia Wamang'oli akisema ati watoto wa Jirongo wakisaidia watu kama Jirongo watakuwa maskini. Umesikia akisema Jirongo could give you everything he has. And please, our leaders, help. Kwa maana ukikosa kusaidia watu utakosa heshima. Ukisikia watu wanakudharau, it's because you don't help people. Ukiwa usaidii watu, hakuna mtu atakupatia heshima. Mimi nimeretire 13 years ago na bado Waluhya kule walikuwa saa ile Jirongo alilala, walisema Gumo isimamia. Lakini kama ningekuwa mtu hoi hoi, wangesema wacha huyu aende, pumbavu huyu. Mzee asikii maneno ya watu. You must be with the people, you must help people. Mimi sitaki kusema maneno mingi, hiyo tu ndio ningependa kupitisha habari. Alafu ya mwisho hapa Trans Nzoia, tafadhalini, Trans Nzoia ni ya sisi wote, tuko kabila zote hapa, tuko Waluhya, tuko Wakikuyu, tuko wa Kalenjin, tuko wa Masai, wa Turkana, we are all here. Tafadhalini, let us live together as brothers and sisters. Mtu akisimama kura akianguka anyamaza, awache kuambia watu ati sasa kwa maana mimi nimeanguka, sasa mimi ni kabila hii. Ukipata hiyo kura tutakuwa na nyumba yako, unakaa kwako peke yako. Tafadhalini, please, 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 I beg you. Let us live together the way we have been living. Kirwa amekuwa mjumbe hapa hapa Cherangany, mimi nimekuwa mjumbe hapa. Sisi tulikuwa hatusikii hii maneno. Wazee wa hapa wa Kalenjin walikuwa wananibeba, wananiita Arap Pius, kwa maana alikuwa anaogopa kusema Arap Gumo. Si mnajua kwa Kikalenjin Gumo ni nini? Kwa hivyo anaita Arap Pius. Heshima, hakuna ukabila, hakuna nini. Kwa hivyo tafadhalini, tafadhalini nawaomba, let us live peacefully vile Jirongo angependa. Asanteni sana.